Leo ni siku ya 8 ya maonesho ya 49 ya biashara, ambapo leo kwa nafasi ya kipekee serikali ya China imeshiriki kwa nafasi yake kwenye maonesho haya, ambapo leo ilikuwa ni siku maalum ya kibiashara ikizungumzia taifa hili la China. Sasa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Tanzania haikusita kutumia jukwaa hili la China kueleza dhamira ya kuendelea kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa haya mawili.
Wito kwa wafanyabiashara waweze kuhakikisha kuwa zile standard ambazo vigezo vinavyowekwa na Tanzania Bureau of Standards, vigezo vinavyowekwa na Zanzibar Bureau of Standards wavizingatie. Wakiweza kuvizingatia, naamini biashara itaweza tu kufanyika bila ya changamoto yoyote kwenye upande wa viwango.
Kushiriki katika hizi siku maalum na hii mikutano muhimu ya kibiashara. Kuna fursa muhimu na fursa nzuri sana kwa Watanzania. Kama tulivyotembelea, tumeona bidhaa mbalimbali walizokuja nazo, bidhaa za ujenzi, manufacturer na bidhaa nyingine za viwandani. Kwa hiyo nawahimiza Watanzania washiriki katika siku hizi muhimu ambazo sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade tumezidesign kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanapata fursa ya uwepo wa maonyesho haya.
Representatives of Tanzania, the Tanzanian government.
Eneo lingine ambalo limeendelea kushika nafasi yake katika maonesho haya ni pamoja na sekta ya maliasili na utalii, ambapo kupitia mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi wa TAWA, na kutoa wito kwa Watanzania kuwa na hamasa ya kutembelea vivutio vyao ikiwemo wanyama.
Watalii zaidi ya 45,000, idadi ambayo haijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa maonyesho haya. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu moja ya mambo ambayo ameyafanya watu wapende kuona wanyamapori na kuona vivutio hivi ni kutokana na jitihada zake yeye za kutangaza utalii. Sisi TAWA tunayo maeneo mengi ambayo tunaonesha utalii wa picha kama vile Makuyuni, tunayo eneo la Mikumi, na hapa karibu kabisa tunalo sehemu yetu ya Pande.
Tumeleta wanyama hapa kwa lengo la kuwahamasisha wananchi, kuwapa elimu ya kuelewa wanyama tulionao, vivutio tulivyonavyo na kuwahamasisha waweze kwenda kutembelea maeneo yetu zaidi. Katika maonyesho ya mwaka huu tunashukuru sana, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tunaona mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana. Kwa sisi tunawashukuru na tunawaambia kwamba mbali ya maonyesho haya kwisha, wanyama hawa wapo kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunayasimamia.